Na weni mkule. Wageni wanasema sisi tumeshiba, tunataka tu huyu kijana tu ndio tumetumwa.
Hebu tuma, si tuma.
So ni kitu mbaya.
Hebu like 20.
Na wewe mwenyewe mwenye uko hapa, kama wewe unafurahia kitu kama hii, mimi sijaiona kifo yenye mtu akifanyia postmortem ati mtu amenyongwa.
Like likes.
Mimi nikishikwa nichukue hii kichwa yangu nipige kwa haya, mimi ni mjinga? Mimi ni mjinga? Kwani sel kuna mpira inapigwa na head? Mimi nikishika tu peke yangu, mimi Kamau nimeshikwa, nipige head hadi nikufe, hadi nikufe. Kwani hii serikali wanadhani sisi ni wajinga sana aje? Si hata wangeandika na kitu kingine. Head. Mimi Kamau nimeshikwa, nimetolewa kwetu, alafu baba yangu ananifuata title deed Nairobi.
Hebu like 20.
Baba yangu kunifuata title deed, baba yangu anarudi na death certificate. Umekuja ukijua kijana yako anapelekwa court, anapelekwa court, ujitetea kijana yako na title deed yako, umebeba title deed ya shamba yako, alafu wewe kenye unaambiwa unarudi na death certificate plus title deed, na bado mnatetea. Kama kitu ni mbaya, tuseme kitu ni mbaya.
Hebu to like, to like.
Na tumeona IG mwenyewe anavurutana na deputy IG. Ni penye mimi siwezi ongea mbaya, kuna vitu zingine.
Hebu likes. Likes.
Kana sauti.
Hebu weka ni like.
Songa, kwani ulikuwa live sasa tukiongea?
Eh?
Ulikuwa live?
Eh.
Sio neno mara?
Eh.
Mimi kwangu kuinform the member.
Haya. Unaitwaje TikTok? Chieng' moro nadonje live ni dichiel.
Leo kumekuwa na special sitting
Kata dwani idonjo ga abo miyi
Abo donjo miya
katika bunge la
nafas.
nafas. Ibo donjo kawuono
Abro
na ni kama mwenzangu
in gi show koso kiny?
kawuono kiny
labda hajakuwa informed. So nataka kuinform
kiny acha 01
Kuong imiya namba ni. Sawa.
mwenzangu, leo walikuwa wamesummon
dong' an aluongo na Kennedy Songa
Oh, Kennedy Songa.
Ibrahim ambaye ni
01 ni 01 01
CS Murkomen, kumekuwa na ule chairman wa
10 31 12 73.
IPOA ambaye amekuwa naibu wake ndiye alirepresent.
Hiyo.
Ni chairman mwenyewe ametravel Nairobi.
Hebu ifike tu 1000 likes.
Alituma mwakilishi wake the lady. Kumekuwa na chairman wa National Police Service walikuwa Senate leo. Kwa hivyo nimesikia mwenzangu akiuliza ati wanafaa waanze na mwenye alienda kumshika pale Homa Bay na venye walimleta mpaka Nairobi.
Kwani Murkomen alituma huyo mtu.
Hayo maswali yote wenzangu, wabunge wenzangu ambao tuko hapa, hayo maswali yote yameulizwa pale. Mimi nimefuata hiyo tangu imeanza mpaka bado ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo mbunge mwenzangu, nataka kuinform ya kwamba hii yote wakati DCI aliulizwa hiyo swali ambayo umeuliza, amesema ya kwamba
Lakini jogewa gitugo ga gi tho ng'ato.
Gitugo ga
kama saa hii
Ni ng'ato nyocha ja media
go sana.
investigation is in the process, they can't release the
moro timo ne interview owacho ni Gachagua emonego ng'ano.
Surely, surely.
information to the public.
Ato dong' ne ng'ato ja media odhi ne ma to wacho ni Gachagua emonege.
Lakini ile kitu yenye inaendelea ambaye DCI amesema, DCI amesema ya kwamba director
Eh, surely. Koro jano Gachagua koro onege nade? Ing'e ni jok kata ka wapingo ng'ato, mano to miriambo.
Mano bunge wani chieng' moro ng'ato ne bede iye.
amesema ya kwamba
Nikech mano bunge ka nitie jok ma wuoyo awuoya. Ni please
Leny.
ninamuinform, sio swali,
masters gi.
Chieng' moro gima chal kama,
ninamuinform kulingana na yale maswali aliuliza.
Iwuoyo gi fact.
gima chal kama.
Kwa hivyo
Iwuoyo gi fact.
Ni Gachagua emonege.
kuna kesi
Omera
Mano character assassination.
ilikuwa huyu kijana, kuna ile allegations alipost kwa Twitter, si ndio?
inyalo weyo ng'ato kamano, fan ne nyalo kata staki. Ni Gachagua emonege kare koro miwa evidence.
Bas, nikech mano iketho nying ng'ato.
Kulingana kuhusu the IG, the DIG.
Eh.
Wakati DIG alikuwa informed about the allegations, alienda akaripoti kwa DCI.
Michamo oganda e milena milena.
Nawaambia hivi kwa sababu wengine ni kama hatuna information. So tafadhali wacha niwaeleze.
To iti inform ng'a?
Gachagua to kata ok wadwa, lakini mano to ok en.
Wakati walienda, akaenda
Ibedo abeda ni kata ok idwa
Mano ok en.
akaandika statement kwa DCI.
ng'ato, tiwacho adier ting'eyo ni kata ok adwa ng'ani.
Wakati wameandikisha nini statement,
Eh? Ma to ok en ng'ani.
Ma to ok en. Kata an ok adware lakini mano ok en.
ikabidi waende huyo kijana
Ng'ato ka ng'ato nigi rachne gi berne.
Gi berne.
Homa Bay. Wakati walimwendea, ilipata kama already kesi ishachunguzwa, wakapata ni ukweli zile allegations kijana aliandika kwa Twitter ukweli.
An gima naluoro go Gachagua kaka nowuoyo go cha, gino pok owuok ka.
Ikabidi kijana akuwe aende afanyiwe nini?
Aliandika vitu watu wa mtu alipepa ilishaandika.
Aletwe. Na ni kwa sababu gani alikuwa analetwa Nairobi?
Eh, hebu sikia huyu jamaa,
Ali reshare.
Nairobi ndio ilikuwa the place of scene, the crime scene.
hebu sikia.
Ndio maana wanasema ukishikwa kule, hii kesi
Original ma kitu aliandika ino kondiko standard manondiko gino.
Ng'ama ondiko?
En no repost.
ilikuwa inasikizwa Nairobi.
Standard ma no repost to.
Kwa hivyo haingekuwa inafanyikwa Homa Bay.
Kaka in sani inya yudo ka gimoro otimore. Nitie kata clips moko manwago chon.
Hiyo ndio maana kijana walisema wafanye nini?
Manwago chon. Inya yudo kata ni repost clips go.
Aletwe Nairobi.
Acha nikujibie huyo. Hiyo post si hata alimake.
Wacha tu amalize tu.
Sana.
Order, order, order.
Hiyo ndio kitu.
Order, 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 order. Order, order, order. Ako sawa, acha malize, acha maliza statement yako.
Kwa hivyo mimi ile kitu nasema, unajua hata mimi siku ya kwanza niliposikiza hii kesi nilijiuliza ya kwamba ni kwa nini huyu kijana alishikwa Homa Bay na anakuja analetwa tena wapi?
Nini ilikuwa inanisumbua network.
Nairobi, ambayo nimesikia mbunge mwenzangu akiuliza. Si ameuliza hivyo? Kwa maana nataka kumjibu kulingana na kitu nimeona kwa TV na nimesikia wakisema na DCI mwenyewe. Wamesema ya kwamba the crime scene was in Nairobi. Ndio maana kijana alikuwa afanye nini? Aletwe. Na amesema tena, mwenzangu ameuliza tena, wakina nani walimtoa Homa Bay? Hii DCI amejibu ya kwamba walituma DCI wakaenda mpaka Kisii, wakatoka Kisii wakaenda kule. Kwenda kule wakapewa, wakaandikiwa OB aletwe Nairobi. Wakati aliletwa, ile gari yenye walikuwa wanatumia ilikuwa ya GK Subaru. Hiyo gari ilikuwa amesema mpaka number plate ya gari yenyewe. So DCI amesema ya kwamba wale watu wote, wale ma DCI walitumwa kuleta kijana kule Homa Bay, they are on board na wako tayari kujibu mashtaka yote kama wanahitajika.
Na waliletwa uawe ama
Lakini DCI amesema tena wameangalia hiyo, wametrack vizuri, wakapata au DCI kijana alitolewa direct from Homa Bay mpaka Nairobi, hakuna mahali popote walidivert.
na waliletewa uawe.
So na hao watu hao DCI wametajwa.
Ndio.
Wametajwa na ule mama.
So, acha niwaambie. Speaker, wewe unataka kuuliza nini swali? Mimi ndo naongea. So,
Ulikuwa aje? The member anapeana information, order, order.
Bwana, umejua
Member anapeana information
kwa hii bunge tuishi discuss kitu serious. Wacha tu tupiganga tu mdomo na mambo ya Gachagua na watu waende kwa nyumba.
Watu waongee na ukweli. Watu waongee na ukweli tu. Si unaona mimi nimeongea tu ukweli venye
ya ID. Yeye anapeana ya ID.
Yaani hakuna siku tutadiscuss kitu serious kwa hii bunge.
so Mr. Speaker,
Wewe si tukungarisha.
Kuna mchezo mingi.
Huyu amepeana
Kabisa.
Unaongelea kitu kama ni ukweli.
information.
Hata mimi ni mtu wa Raila lakini kama kitu ni mbaya ni mbaya.
Kama wewe uko na information ya mtu mwingine, leta.
Akuje kuja.
Na Sikimu alikuwa kwa fulake ipeane.
Huwezi support kitu mbaya.
So, Mr. Speaker, nimpe time. Nimpe time.
Tutampea time. Haya.
Unajua kitu ilifanyika hii kwa huyo Ojwang. Usikuwe unaijua sana, unaeleza kila kitu.
Hiyo ni ukweli.
Wacha kujipendekeza kwa hii kitu.
Eh, eh, eh.
Hati imekuwa hii, akachukua hii, akatoa Homa Bay. Utakwama kwa hii kitu.
Ndiyo tuna capture.
Hii siasa ya Ojwang unapiga na akili.
Eh,
Ukikuja hapa kueleza kila kitu 1 to Z, utabaki kwa hii kitu, hata wewe mwenyewe unaweza itwa sini.
eh.
Ndio maana sisi tunaipiga chini ya maji.
Uite wapi?
Tunasema mbaya naye ni mbaya, lakini serikali iangalie.
Eh.
Hatupige serikali na kifua kwa hii kitu. Juu tangu uone mtu ametolewa huko, mtu amenyongwa.
Ji adi joka to ok wanyal
Mimi siku yangu kwa Mr. Speaker, mimi nikimaliza nasema hivi. Tuliona Mackenzie aliua watu 200.
Hawakunyongwa.
Watu 400 Mackenzie, pastor, na anakula pesa yako tax. Ukinunua kibiriti analetewa chakula na kula kwa sel.
Ule alichoma nyumba huku
Mackenzie ameua watu 400 ako ndani na ako safe.
kabisa.
Alifungwa tu sijui miezi 6. Kuna mtu aliua watu hapa Kwari, watu 46, akashikwa hapa Umoja.
Alichoma watu sia. Alipotea. Akapotea.
Mackenzie donge ni iye. Owacho ni ochamo tax we sel.
Wanasema mwenye aliua watu 46 Kwari amepotea. So blogger ananyongwa.
Na ule alichoma nyumba si haya.
Blogger naye ananyongwa. Mackenzie ako hapa, ako safe. Mwenye aliua watu Kwari ako safe.
Mwalimu si blogger.
Mwenye ameandika tu kitu ananyongwa.
Waititu nitie iye.
Hii kitu si kuna kitu ndani.
Omiye bond mar 60 million.
Ndio maana tunasema hii kitu usieleze sana, utabaki.
Kipingo sirikal to ok inyal bedo oko. Ok odhi yudo. Onya mana yudo kodwa.
Serikali tunajua ni mbaya, lakini ni mbaya, lakini tunajua tu ni mbaya.
Nikech pod gidwa ni gitweye.
Usikuje kueleza kila kitu.
Be osegolo.
Sasa hii ishakuwa mbaya.
De ng'ama golo dok osegolo. 60 million lakini MP ka MP kogole ni million to mano pesa matin.
Sasa hii wanasema wanaipata ama wanapita na wewe. So Mr.
Dong ng'ato
Mano Waititu.
Speaker, mimi naye niko opposition, lakini
Kata en onyalo
Kata MP Waititu
naheshimu viongozi
en onyalo gole but
nigi pesa ma kata en
wote plus Ruto, mimi naheshimu kila mtu.
nitie gik ma pod gi apa nitie gima pod oplay e iye kanyo.
Niko opposition lakini nawaheshimu.
opimo gimoro.
Nitie gima opimo.
Adosewuok 60 million ogolo kende.
Asante sana Mr. Speaker. Tumesare.